Taifa letu limeshuhudia mwamko mkubwa sana katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa wa mwaka huu 2024, na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anatambua umuhimu wa uchaguzi huu, kwa sababu huu ni uchaguzi unaolenga wakazi wa eneo fulani, na leo Watanzania wanakwenda kuchagua viongozi wao ambao wanaishi katika maeneo yao makazi ili washiriki katika shughuli za ujenzi wa taifa letu. Tunatambua kwamba mchakato huu ulikuwa ni wa muda mrefu, lakini tunashukuru kwamba maeneo mengi ya nchi yetu kwa taarifa tulizonazo, maeneo mengi hali ya usalama na utulivu katika maeneo yote inakwenda vizuri, na sisi tuendelee kuwahamasisha wale ambao bado hawajapiga kura basi sasa kujitokeza, kwa sababu tumejiandikisha kwa muda mrefu, zoezi la kujiandikisha, na ikumbukwe tu kwamba siku ya kupiga kura ni moja na ni masaa tu. Kwa hiyo wale ambao hawajajitokeza niwakumbushe tu kwamba muda wa mwisho kupiga kura ni saa 10, na baada ya hapo basi mazoezi mengine ya kuhesabu kura yataendelea. Rais wetu ametuasa kuhakikisha kwamba Watanzania tunaendelea kuishi kwa amani na utulivu katika zoezi hili la kupiga kura. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuwahamasisha wale wengine ambao hawajajitokeza wajitokeze, lakini kila mmoja wetu kutambua kwamba amani yetu tulionayo tumeitengeneza kwa muda mrefu kidogo. Kiutaratibu, baada ya wale walioshinda katika maeneo yao kutangazwa, maana yake leo na kesho, ndani ya masaa 72 Ofisi ya Rais TAMISEMI itakuwa tayari imekusanya matokeo yote kwa ujumla na kuyatangaza kwa Tanzania. Lakini tunaamini kwa mifumo tulionayo sasa, tunaamini kwamba zoezi hili litakuwa lina muda mfupi tu. Baada ya kukamilika leo, yako maeneo leo watafahamu walioshinda, lakini yako maeneo kesho watafahamu walioshinda. Kwa hiyo tutakapopokea matokeo ya ujumla pengine kesho, basi tunaweza kuwatangazia Watanzania yaliyotokea, na ili viongozi hawa washiriki moja kwa moja katika ujenzi wa taifa letu. Yote aliyejiandikisha atapata fursa ya kupiga kura. Kama ulijiandikisha, inawezekana baadhi ya watu wamejiandikisha kwenye maeneo mengine wakasahau kwenda kwenye vituo vyao. Kwa hiyo tunawakumbusha wasimamizi wasaidizi kuweza kuwasaidia na makarani waliopo katika vituo kuweza kuwasaidia hasa katika kusoma majina, kwa sababu majina ni mengi, orodha ni kubwa. Ikumbukwe kwamba Watanzania wengi wamejiandikisha. Uandikishaji kwa mwaka huu kila mmoja wetu ni shahidi kwamba ulizidi 90%. Ninaendelea kuwaasa Watanzania kujitokeza, kwani muda wa siku ya leo ni mwisho saa 10. Kwa hiyo wajitokeze wale ambao bado hawajajitokeza, na wale ambao wako kwenye mistari basi waendelee kuvumilia, kwa sababu ukiwa kwenye mstari hata kama saa 10 itakuwa imefika, utaendelea kupiga kura ukiwa kwenye mstari. Lakini usipokuwa kwenye mstari, maana yake hutaruhusiwa kupiga kura baada ya saa 10. Niwaombe wasimamizi wa eneo hili, na maana yangu ni kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakiwa ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wasisite kuchukua hatua pale ambapo wanaona amani inaweza kuingia dosari katika maeneo yao, ili ulinzi wa Watanzania na mali zao na mali za umma ziendelee kulindwa katika maeneo yote kote nchini.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.